Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba.
Check. Hey, ni nyinyi mumefika. Nyakach inakuanga hivi kila siku, kila siku. Hey, mayo, mnapenda wageni. Unajua wageni ni akina Junet na akina Wanga na hao akina Faruk, lakini mimi mtu ya hapa Sondu niko nyumbani ama si nyumbani? Niko nyumbani ama si nyumbani? Si mimi ndio ningefaa nikaribisha hao? Mimi nimefurahi sana kualikwa na huyu rafiki yangu Trevor Ombija, kijana machachari, kijana fire, kijana noma, kijana hatari sana. Anatosha atoshi? Nyakach mumeamua mjaamua? Na chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Zungumza vizuri mpaka tusikie. Unajua wakati Trevor amenitumia mwaliko akaniambia, "You have been my friend for many years and I want to be a leader and rise in leadership the way I saw you rise." Nikamwambia, sikia nikwambie ndugu yangu, don't be like those fools who have been lied to by online hype, ati wanaambiwa chama ya baba ilikufa. Nikamwambia, so long as you are in ODM, you will know that the party of Baba is alive and strong and it will get even better. Akanieleza, sikiza ndugu yangu, you are my elder brother. I will follow the advice that you give me. I told him, Trevor, if you want to see the door of parliament and not see it as a reporter, but see it as an elected member of parliament, you must remain in ODM. Si ndio hivyo? Ndani ya timu ya broad, nilidanganya yeye ama niliambia yeye ukweli? Trevor, let me tell you in front of your people, you made the right decision. There are so many other friends, sitaki kuwataja majina, including some from Kisumu here. I advised and told, stay in ODM. Hii ingine ya mabroka ya Uhuru hakuna mahali inaenda, haiwezi fika mahali. Uhuru sisi tunamjua vizuri sana, hawezi kusaidia mtu. Kama angekuwa anaweza kujisaidia yeye mwenyewe, angekuwa anaanguka anguka vile alikuwa anaanguka anguka. Ni kweli si kweli? Nikamwambia, wewe unaona vile anatesa wafanyikazi yake, wanapewa pesa kidogo, wakifika kwa masoko wananyang'anya wamama pesa na vijana, ati wanazungusha kikapu ya kuchanga. I want to ask Uhuru Kenyatta bana, why are you misusing our young men? Kwa nini wewe unatuma hao kwa kibarua na upatie hata pesa ya kutosha? Wanafika kwa masoko wanaanza kufanya mchango. Hiyo ni kutumia watoto vibaya, ya watu vibaya, si ndio? Washindwe wasishindwe? Is ODM strong or not strong? Kisumu, Kisumu, will you remain in ODM ama mtatapatapa? Mtabakia ndani ya ODM, ndani ya timu ya Broad Base? Sikia niwaeleze. Wakati baba wameamua na Rais William Ruto kufanya kazi pamoja, wamesema lazima tusawazishe Kenya, lazima kila Mkenya ajihisi kama ako nyumbani. Maneno ya Wakenya wengine kutengeneza makwao na Wakenya wengine wanateseka nyumbani, wakasema lazima tuweke katika kitabu ya sahau, na ndio maana wamesema Kenya must be equal, Kenya must be one nation, Kenya must stop discrimination, Kenya must treat all its citizens fairly. Na ndio maana wale wa kabila walianza vita na yeye, akawaeleza hatuwezi kuishi kwa nchi ambaye ati tunagawa Kenya into shareholding, ati wanasema sababu hao walipiga kura pande hii hawana shares kwa serikali, wasijengewe barabara, wasiwekewe pesa kwa mashule, stima isiwekwe. Rais akakataa na akasema Kenya must remain as one country, na ndio maana we formed the broad-based partnership. It was a coming together of a leadership that believes in Kenya as one indivisible unit, a country that respects all its citizens. But there are some tribalists that have decided That because President William Ruto decided to work with ODM, they are going to alienate him. They are going to teach him a lesson. I want to tell them, speaking from Kisumu here today, that if there are people who are going to be taught a lesson in the 2027 election, it is you people that are trying to alienate other Kenyans. It is you that believe other Kenyans are lesser Kenyans because they didn't vote in a particular way. Niwaambie nisiwaambie? Wasikie, wasikie. Nyakach fire! Nyakach fire! Si tuendelee na hii safari ya kusawazisha Kenya. Nyinyi mnajua vizuri, kuna watu makwao wameweka lami kila mahali, wameweka maji kila pahali, wametengeneza mashule hata hakuna wanafunzi ndani tena. Sasa ni ndege wanaishi ndani ya hiyo madarasa. Lakini wakisikia ati kitu kidogo tu imeletwa hapa Kisumu, wanazunguka na fitina na kuharibu Kenya yetu. Mtakubali hiyo watu? Mtakubali? Ndio maana lazima tuwaeleze katika eneo hili. Mimi nashukuru hawa viongozi wenu. Nimeona Senator Ojienda ako hapa, nimeona Junet, nimeona kina Wanga, Trevor ako hapa. All right thinking leaders who are genuine and they followed the ideals of our founding father, Baba Raila Amolo Odinga, they have remained solidly in ODM. Wako Raila wamepotea na kidogo kidogo, wale tunawajua kila siku. Kina Orengo na chang'aa yake. Yeye hajaanza kupotea jana. Orengo opposed Baba even when he was alive. So whatever he's trying to do is nothing new. He has tried and he has failed before. He is going to fail even more miserably this time. Mimi nakubaliana na party leader vile amesema, hatuwezi kuwa bila nini. Mimi sitaki kusema mengi, nimefurahia kama vile Junet Mohamed amewaeleza, rais ametumana salamu yake. Wakati amesikia huyu rafiki yetu Trevor ako na function, tumekubaliana na yeye vizuri sana, na akasema salimia watu wa Nyakach. Na mumesikia Junet ametangaza vizuri, hii shule inaenda kuwa brand new kwa sababu ya siku ya leo. Wanapewa, si mmesikia, shilingi milioni ngapi? 5 million Kenya shillings. Kama sio broad base, sio ingewezekana kweli? Si watu wengine wamejenga makwao, kuna makosa Nyakach ikijengwa? Mimi nimewaambia majirani zangu hawa, kama kila jamii iliandikiwa masiku ya kwenda barabara na kufanya opposition, nyinyi mumeshalipa yenu, waja wengine pia waonje barabara, nyinyi msikie utamu ya serikali. Ama kuna makosa? Si pia wao waende barabara? Kama kila mtu aliandikiwa share ya opposition, nyinyi mumelipa yenu. Ya mwisho kabisa, nimemsikia kiongozi mmoja akisema lazima tuishi na tukae kwa amani. Mimi nakubaliana na yeye kabisa. Wakora wale wanakuja kuiba ng'ombe hapa Nyakach, wale wanatoka pande yangu hiyo ya Kericho, we want to put them on notice. Tuwaambie siku zenu zimeisha. Hapa Sondu lazima tuweke ile inaitwa anti-stock theft unit. Ukinyemelea ng'ombe ya wenyewe unakutana na mkono mrefu ya serikali. Waizi washikwe wasishikwe? Si mnataka kukaa kwa amani vizuri? Tuweke amani ya kutosha ili tukifika Sondu tunafanya biashara na tunapendana, tunaoana, tunachanganyikana, tunakuwa kitu kimoja. Tutam si tutam. Asante sana. Mimi pia nimekuja na mchango yangu, unajua, lakini nilikuwa nataka nione na macho. Si mnajua wiki hii ule mkabila alikuwa ameongea, mnajua mkabila ule sura mbaya mwenye tulifukuza Gachietha, ati anasema ODM imekufa. Kati ya ODM na ndoto za Gachietha gani imekufa?
Si ni ndoto ya Gachietha? We want to tell you, if there is anything that it is dead, it is your career that is over. ODM shall remain alive and strong. And we are telling you from the broad-based headquarters of Kisumu County that ODM and the Kenya Kwanza team shall form a formidable team that going into the 2027 general election, watu wataona kivumbi ndani ya tauni. Kama uko na hiyo team, wewe sahau maneno ya uongozi. Ni kweli si kweli? Hapo ni sawa? Bas, hata mimi nimeleta mchango yangu kwa kina mama ya shilingi 500,000.
Iko wapi nduru? Thank you. Asante sana. Nothing but one gone. Hey, hey.
Baba, baba, jeshi ya baba, baba, baba.
Kina mama na shilingi 100,000.
Iko wapi nduru? DJ, DJ, twende kazi.
Not this one.
Nothing but one Rastafari.
Knowledge. Baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba.
Ere tutam, ere tutam. DJ unakuwa standby na wimbo ya Milka Omondi.
Erokamano, achako aduogo kendo wan gi MCAs ma kok odonjo. Honorable Nyaoke, please take the podium.
Erokamano jonyakach untie. Jonyakach untie. Wache uru ni tutamwa. Tutam, tutam, tutam. Aya, ang'e ni sa osedhi. Wadwa kowo mana rambewa moro matin. An kaka Tom Nyaoke matin to pile akowo gi 10,000 shillings.
Iko wapi nduru yake tafadhali? Thank you. Thank you.
Erokamano.
Thank you.
Erokamano Honorable Kizito.
Wamama untie, vijana power, chude chude, chude chude, chude chude. Wamama mpo? Leo ni leo, si ndio? Asemaye kesho ni nani? Asemaye kesho ni nani? Si ni leo. Na tumekuja kusimama na Trevor Ombija, si ndio? Nyakwar guok ochayo ang'o? Dong nyakwar guok ocha pesa. Ombija dong okelo osiepene Nyakach. To dong wachopo. Dong winjo ni skul idhi ger. Dong winjo ni mon dhi loko anda swekra. To dong winjo ni dongruok biro e gweng'. Uyiego koso udagi? An iluonga ni Regina Tieno Nyar Kizito. An jaber mua.